Je, Zuchu ameanza kulionea wivu penzi la Wema Sepetu na Whozu? Ameanza kulinafikia ama hiki ambacho amekifanya ni kweli kabisa amemaanisha kutoka moyoni? Kwa sababu we mwenyewe unaelewa moja kati ya kapo ambayo ina vita kweli kweli, imezua maneno mengi, kuna wengine mpaka leo hawaielewi, wanadiriki kusema ni moja kati ya kapo mbaya ambazo hazijawahi kutokea, ni hii hapa Wema Sepetu na Whozu. Licha ya kwamba wao wenyewe wawili wanajaribu katika hali zote kutudhihirishia kwamba wanapendana kweli, si vile ambavyo watu wanafikiria kwamba huyu Whozu ama Dingo kwa jina la nickname amekuja tu kutafuta farm kwa Wema Sepetu ama amekuja kutafuta jina ama umaarufu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo yao yanazidi kuwa mazuri, ndivyo mambo yao yanazidi kunoga. Mwisho wa siku watu sasa itabidi tu wanyamaze, kwa sababu hata kwa Harmonize na Kajala kulikuwaga hivyo hivyo, watu walikuwa hawaelewi, wanasema mtu na shangazi yake, mara mtu na dada yake, mara nini. Na hata hii pia watu wameshaanza kusema Wema Sepetu na Whozu ni mtu na bibi yake. Yaani Whozu kwa Wema Sepetu, Whozu ni bibi, yani ni mjukuu wa Wema Sepetu. Lakini ndio hivyo, ni wapenzi na Wema Sepetu anakula bata sana, Whozu anamuonyesha mapenzi kama yote. Can you imagine wako Zanzibar kwa ajili ya birthday? Yani birthday ilikuwa tarehe 28, lakini mpaka leo hii tarehe 4 ninachozungumza ni bado haijaisha. Wema Sepetu anakula bata. Zuchu amemposti Wema Sepetu na Whozu. Hili jambo limezua utata kweli kweli. Unajua hata urafiki wa Wema Sepetu na Zuchu watu wengi wamekuwa na mashaka nao, japokuwa ni watu ambao kweli wanapendana. Unafahamu, si kama vile ambavyo wengi wanafikiria kwamba wale ma ex wote wa Diamond Platnumz wanawachukia hawa wanawake wanaodate sasa hivi na Diamond, ama wanayachukia mahusiano ya sasa ya Diamond Platnumz, kama vile ambavyo Zari hamfagilii, kama vile ambavyo Zari hamfagilii Zuchu, lakini kama vile ambavyo wengine wengine tu hawa ambavyo hawachangamani. Kwa watu walitegemea kuona hata Wema Sepetu anakuwa anaumizwa na Diamond Platnumz anavyodate na watu wengine, lakini imekuwa ni jambo la tofauti. Wema anampenda sana Zuchu, Wema anamfagilia sana Zuchu, Wema anafuatilia sana nyimbo za Zuchu, na hata Zuchu siku ile kwenye birthday ya Wema Sepetu aliweza kumposti Wema Sepetu. Nafahamu ukiachana na ufans ama ushabiki, Wema Sepetu ni kama dada yake fulani hivi. Kwa hiyo ni watu ambao hata Wema Sepetu naye alishawahi kukiri kwamba yani anawatakia mema yote, na akamshauri Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu kwa sababu ni binti ambaye ametulia, ni binti mwenye maadili, ni binti ambaye anaijua dini. Yani alimsifia Zuchu na kusema kwamba yeye hana kinyongo yoyote, akaya bless mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa hiki hapa kilichotokea, Zuchu amemposti Wema na Whozu akiwa kule Zanzibar, ambapo Whozu alimfanyia surprise Wema Sepetu kumfanyia party pale hotelini, yani kama vile ambavyo tumezoea kuona kwa Harmonize na Kajala, ndio hivi ambavyo tunakuja kuviona hapa kwa Wema Sepetu na Whozu. Yani anakuambia love is in the air, yani love is a beautiful thing. Yani kwake ana, yani kupendwa, unajua ana slogan yake Wema Sepetu, eh? Anakuambia kupendwa ni raha. Yani wewe ongea unachoongea, lakini jua kwamba pengine bado haujapendwa ama bado haujawahi kuingia kwenye dimbwi la mapenzi. Licha ya kwamba Wema Sepetu haya si mahusiano yake ya kwanza, lakini ndio hivyo, unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukasahau kabisa hata zile shida na vile viapo vyako ulivyokula kwamba mimi sitokuja kupenda tena. Jamani, maisha haya tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Zuchu amemposti Wema na Whozu hapa, napo ni kwa sababu tu ule wimbo ambao Zuchu amewachia siku za hivi karibuni wa Love, ule umekuwa ni kama wimbo ambao Zuchu amewachia kwa ajili ya Wema na Whozu. So umekuwa ni kibao ambacho hata wao wenyewe binafsi wanakipenda kweli kweli, na Wema Sepetu amekiri hilo kwamba huu wimbo jamani, huu wimbo, na Esma amesema yani wewe huu wimbo umewatungia hawa watu wawili kwa vyovyote vile. Kwa ndo kilichotokea hapa, Zuchu ameweza kuwaposti hawa wawili wakiwa wana background ya huo wimbo ambao kweli umeendana na hiyo location ama na hiyo vacation yao ama na wao wenyewe wawili. Alichokifanya Zuchu, amewapost then akaandika hapa, love is in the air, Chimama na Chibaba on vacation. Akamtagi Wema Sepetu na Whozu akasema kwamba mngetuambia hata tufumbe macho, wengine sie watoto.
Wameandika hivyo sababu hapa ni Wema Sepetu ni makisi nje nje. Wema jamani, yuko addicted sana na kiss, yani anapenda kiss kinoma noma, na hata ukifuatilia posti zake nyingi sana za mahusiano hata yaliyopita, hizi kiss sasa alikuwa anaziposti sana, ni kitu ambacho anafarijika nacho. Kwa hiyo hapa ni kama kitu ambacho Zuchu anatuambia ni mdogo, kwa hiyo wafumbe macho haya mengine jamani wakiyafanya, kwa sababu wengine ni watoto. Wengi sana wamecomment na wengi sana wamelike ama wameview kile ambacho Zuchu amekiposti kuhusiana na Wema na Whozu. Whozu naye alikuja kucomment hapa akaandika Chizuchu. Bila kumsahau Wema Sepetu mwenyewe alikuja hapa kucomment akasema love is a beautiful thing baby. Unaona mpaka umeimba wimbo mzuri hivi. Akasema yani mapenzi ni kitu kizuri. Na watu wanasema jamani mapenzi ni karaha, lakini Wema Sepetu leo anakuambia mapenzi ni kitu kizuri, mpaka we mwenyewe Zuchu umewimba wimbo mzuri. Edoku Mwembe akaja akacomment akasema nchi ngumu sana hii. Juma Lokole akaja akacomment akacheka sana, unafahamu Juma Lokole siku ya kwanza kabisa kuona kwamba watu wako hivi, si siku ya kwanza. Unajua watu wengi sana walifunguliwa macho siku ile ambayo ya birthday ya Wema Sepetu, usiku wa kuamkia siku ya birthday, ndo watu wengi sana wakasema hey, hivi ni kweli? Hadi Juma Lokole alishangazwa na hili jambo, kwa hapa akacheka sana Juma. Zuchu akamwambia Juma, penzi linatuwakilisha na wengine humo humo. Zuchu jamani, kama kaunafiki fulani hivi. Anyway, ndio maana nilivyoanza hii habari nilisema kwamba je, Zuchu yaani ni anapata wivu kuona haya mambo kwa sababu hajawahi kufanya hadharani pengine yeye na Diamond Platnumz, ama anaona kama Wema Sepetu anakula bata sana kuliko yeye, ama anaenjoy sana, ama ndo vile kwa sababu ni couple ambayo wengi wanaipiga vita, alafu leo hii Zuchu aje kuisifia. Unaona watu wanaona kama Zuchu hapana, huu ni unafiki fulani hivi amazing. Na unaona hivi maneno vyake anavyoviandika kwamba penzi linatuwakilisha na wengine humo humo, huku kwamba mkifanya hivi vitu mwe mnafumba macho. Lakini ndo hivyo, ni kitu ambacho yeye binafsi amekifanya hapo Zuchu, na wengi wamekuja kucomment hapa, wengine wanasema Chimama anapendaga kiss jamani. Na moja kati ya kitu ambacho tayari yani kimesha trend juu ya penzi hili ni haya majina ambayo wamejiamulia wao wenyewe kujiita, Chimama na Chibaba. Yes, yani mpaka sasa hivi huko kuna watu wengine washaanza kuitwa na mabebi zao Chimama, Chibaba. Yani hivyo ni swaga fulani vya amazing ambayo wameamua kuja nayo wao katika haya mahaba yao. Of course kuni huyu hapa alisema kwamba kuna couple zingine ukiziangalia hazina future. Yani huyu Wema na orodha ya mics kama wote jamani. Huyu anasema ila Wema sijategemea kwa kweli. Wengine wanasema wanaona aibu bana kuwa hata kuwatazama. Wewe anasema Wema amekosa kazi, anatembea na watoto wadogo sana. Wewe anasema Zuchu waje nayo akwambia ufumbe macho wakati uko na roho yake. Jamani, kwa ndo hivyo ndo kitu ambacho kinaendelea sasa. Tujaelewa Zuchu ameposti kweli kwa mapenzi napo ni kwa sababu tu wamewimba ule wimbo wake ama ni vipi? Kwa sababu unafahamu ni kama ka challenge ama Wema ni kama anazidi kuutambulisha wimbo wa Zuchu wa Love huu ambao ndo unatikisa kwa sasa. Of course Kwikwi alisema anauachia leo tarehe 4. Sasa ngoja tukae vizuri mkao wa kupokea, na hiyo inakuwa ni wimbo wa dance, sio kama huu wa mahaba haba haba, yaani ukiimba mpaka unasinzia mwenyewe. Huu huko ni wa vibe kama Lota ametuambia tujiandae kwa ajili ya kucheza, lakini huu hapa umekuwa ni wimbo ambao kama ametungiwa sasa Wema Sepetu. Yes, umekuwa ni kama wimbo ambao ametungiwa Wema Sepetu, kwa sababu niliona pia hata comment ya Esma Platnumz anamwambia Wema, kwa hiyo wimbo huo ndo wenu mmeimbiwa? Yaani wimbo huu ndo wenu mmeimbiwa ama ni vipi? Kwa ndo hivyo. Wema Sepetu anazidi kuenjoy. Zuchu ameweza kumposti hapa na kusema kwamba hawa wanavyofanya mambo yao basi wangekuwa wanamwambia Zuchu afumbe macho kwa sababu yeye ni mtoto, lakini huku kwingine akamwambia ile penzi linawakilisha hadi wengine, yaani hadi kina Zuchu wote wanawakilishwa humo humo kwa sababu wanaona huba lao ni too amazing. Anyway, achilia comment yako niambie wewe kwa nini unafikiria kitu gani unapoona Zuchu amewaposti hawa na ukiangalia hizo caption zake. Je, ni kwa upendo tu ama ndo wivu ama kaunafiki? Kwa sababu huu mti unapigwa mawe na watu wengi kweli kweli. Sasa leo hii kweli ndo aje kusifia. Anyway, mwingine anasema kama kashasema Zuchu mimi ni nani nipinge. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.